Familia ya kipolisi imeonelea siku ya leo tuweze kuungana na nyie kwa ajili ya kutoa sadaka yetu, ukizingatia kesho kutakuwa na sikukuu ya Pasaka pamoja na mfungo wa Ramadhani unaoendelea. Kwa hiyo tumeweza kujichanga tulichojaliwa. Kuna wengine ambao hawapo hapa walitamani tuwe nao leo siku ya leo tuweze kuwakilisha sadaka yetu pamoja, lakini kutokana na majukumu ya kazi sisi tuliobahatika kupata nafasi ndio tumekuja kwa ajili ya kutoa sadaka hii. Sadaka inajielezea kama mnavyoonekana hapo mbele yenu, ni kidogo, lakini nafikiri kama ni sadaka kitawafaa. Sisi kama familia ya kipolisi huwa tunashiriki pamoja na kazi zetu, huwa tunashiriki katika shughuli za kijamii kwa shida na raha. Kwa hiyo leo tumeona, naona ni sehemu ya, naweza nikasema ni raha. Kuwepo tu na watoto kwetu ni faida kubwa na ni mapenzi, matendo ya huruma mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwasimamia pamoja na nyie wamama ambao mnawatunza watoto hawa. Ila tuna wito kwa jamii ambayo inatuzunguka, tuendelee kusaidia hawa watoto. Watoto ni wetu wote, kwa sababu hawa watoto wetu nao wangependa wawepo na wazazi, na sisi kama ni jamii ndio tunasimama badala ya hao wazazi wao ambao hawako nao.
Kituo kilianza 2015 mwezi wa 11. Tulikuwa na watoto 4, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ni mwema, mpaka sasa hivi tuna watoto 22. Kituo hiki kimesajiliwa, kiko chini ya serikali ustawi wa jamii, na watoto tunao walioko mahali hapa hawana wazazi wote wawili, hawana baba wala hawana mama. Tuna watoto wetu walioko sekondari wako 10, waliobaki wako primary.
Nimesimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu, kwa niaba ya mama yetu mpendwa, kwa niaba yenu pia mliotupenda. Mama zetu mmetupenda, mmetuona sisi ni wa thamani, mmetujali, mmetukumbuka. Nyie ni wazazi wetu, mmeona sisi kwamba tunastahili kusherehekea sikukuu ya Pasaka pamoja na nyie. Mungu awajalie, awazidishie katika maisha yenu pamoja na watoto wenu.
Kila chakula kiko hapa, tunakula, tunakunywa, tunasaza. Mungu awakumbatie. Mimi sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe awaangalie ndani ya maisha yenu.